Hapa hii leo tumekuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mdhamini wa ligi ya Annatropia Kyerwa Cup, Mheshimiwa Anatropia Theonest, ambaye ni mbunge wa viti maalum na mbunge wa Afrika. Yeye atakwenda kutujuza moja kwa moja ni yapi ambayo ameyapanga kwenye ligi yake, lakini fainali ni tarehe 8 siku ya Jumapili, na ambayo sasa moja kwa moja atakwenda kutuonesha mpaka zawadi. Unajua tunakwenda kujihakikishia, je, zawadi zipo? Njoo kameramani wangu mzuri kabisa huku, tuendelee. Tunakwenda moja kwa moja. Unajua kwa nani nyumbani kwa wabunge kuna kuwaga na vitu vizuri vizuri. Unaweza ukafika hapo ukapewa.
Okay, na nashukuru Mungu sasa Annatropia Kyerwa Cup imefikia dakika ya 88 au dakika ya 88, bado kidogo ifike dakika 90. Kwa maana ya tumebakiza fainali tu. Mshindi wa tatu na fainali ambayo itachezwa siku ya Jumapili. Tutakuwa na game mbili, game ya mshindi wa tatu lakini pia na game ya fainali. Unaona tayari maandalizi yamekamilika. Hapa tuna kombe kubwa kabisa la mshindi wa kwanza, tuna kombe zuri kabisa kubwa kiasi la mshindi wa pili, lakini tuna kombe la mshindi wa tatu. Sisi tumesema yetu ni babu kubwa. Washindi wote wanachukua na vikombe. Washindi wote wanakabidhiwa vikombe kwa maana ya kama kuonyesha kwamba aliweza kufikia hatua fulani. Lakini pia medali zimekamilika. Kuna medali za timu zote ambazo zitashiriki, mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini pia na kamati. Tuliahidi pia kila timu itapata zawadi. Sasa hapa tuna zawadi za kila timu iliyoshiriki ligi yetu. Maandalizi ni babu kubwa, unaweza kuona ziko tayari jezi za kamati, jezi za watu watakaohusika kwenye shughuli husika. Niseme maandalizi sasa yanafikia ukingoni, tukiandaa na Annatropia Kyerwa Cup kubwa kuliko 2025 na 23 2023. Nakushukuru sana.
Asante sana, tukutakie majukumu mema, lakini tena Mungu akuongoze 2024 ili kusudi uweze kurejesha ligi ya Annatropia Kyerwa Cup.
Nakushukuru sana.
Pia naomba wakumbushe wananchi zawadi ambazo zimeandaliwa kwa maana ya fedha.
Fedha taslimu, tuna zawadi ambayo ni kubwa kuliko, ambayo zawadi yetu kubwa ni scholarship. Tumetoa scholarship za vijana watatu ambao wataenda kwenye academy. Lakini pia tunakuja na Kyerwa Dream Team. Tutatengeneza team ambayo itakuwa ni ya watu waliofanya vizuri, timu ya wachezaji 30 kutoka kwenye Annatropia Kyerwa Cup. Kwa hiyo sisi hatutaki ligi iishe na kila kitu kiishe. Mwanzo wa ligi, mwisho wa ligi ndio mwanzo wa ligi nyingine, kwa maana tutakuwa na timu ambayo ni Dream Team ya Kyerwa. Lakini sio hiyo tu, tutaweza kupata fedha taslim, kwa maana mshindi wa kwanza atapata fedha taslim shilingi milioni 1. Siwezi kuonyesha lakini kitita kiko tayari mezani. Mshindi wa pili atapata 700,000, mshindi wa tatu atapata 500,000, na mshindi wa nne ambao sisi ni mara ya kwanza sasa kumwawadi mshindi wa nne atapata shilingi 400,000. Hizo ni zawadi kede kede, nimekwambia kila timu iliyoshiriki itaondoka na zawadi. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa.